Anaponya, anaponya, anaponya Bwana.
Anaponya, anaponya Bwana.
Anaponya Bwana.
Ni mshindi,
Ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi Bwana. Ni mshindi, ni mshindi Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na wasalimu kwa jina la Bwana. Napenda nitoe salamu zangu za dhati na shukrani zangu za dhati kwa Bishop mama yetu Rose Mgeta kwa kazi nzuri ambayo unaifanya. Na tuna msemo kwamba kazi iendelee. Naona kazi inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya Ijumaa nilifarijika sana. Nilibarikiwa sana na ule mkesha. Naona zile mbegu walizopanda marehemu Bishop zinazidi kuzaa matunda. Kwa kweli tulibarikiwa, tuliomba kwa pamoja, tukaimba, tukaabudu, na mpaka wengine tuliwaacha mpaka asubuhi. Wale tuliwaacha mpaka asubuhi, mbarikiwe sana kwa kutuwakilisha. Watumishi, kanisa litajengwa na mimi na wewe. Tusiwe na manunguniko, tuwe na imani na management, tuwe na imani na bishop, tuwe na imani na wachungaji. Wachungaji wanajitoa sana, hata kwenye kabati vikombe ugongana. Kwa hiyo tuvumiliane kama kanisa, tukuchukuliane kama kanisa, tubebane kama kanisa, tusisengenyane, tusiwe na minong'ono isiyoleta faida katika kanisa hili. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Mungu kuwaona dada yangu Rose, ubarikiwe sana. Kaka yangu Humphrey, ubarikiwe sana. Kaka yangu Tibe, ubarikiwe sana. Shemeji zangu mbarikiwe sana. Mke wangu nawe ubarikiwe sana. Huyu ndio ananipa joto kidogo na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Niliwiwa kuwa na neno kidogo siku ya leo. Neno fupi tu, lakini ni neno la kutujenga, la kutukumbusha kwamba sisi ni wakina nani. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba mwenye Biblia, Mchungaji Stanley. Sawa tu. Atasoma. Atasoma tu. Hamna shida.
Jamani, piga makofi kwa mtumishi.
Naomba unisomee kitabu cha Wagalatia sura ya 4, tuanze ukurasa na tuanze mstari namba 1. Tutaishia namba 7.
Amen. Biblia Takatifu, neno la Mungu, kitabu cha Wagalatia sura ile ya 4, nitaanza mstari wa kwanza.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Lakini nasema ya kuwa mrisi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote.
Amen. Mlisi wakati yoyote, wakati yuko mtoto. Rudia tena baba.
Anasema, lakini nasema ya kuwa mrisi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Subiri kidogo. Mlisi wakati wote, wakati yuko mtoto, anakuwa kama mtumwa.
Mtumwa.
Mlisi ni nani? Kuna warisi wa aina mbili. Kuna warisi wa kuzaliwa na kuna warisi wa kiroho. Nakumbuka wakati Bishop marehemu alivyoondoka, alivyotutoka, alituachia vitu mbalimbali. Na kama Biblia inavyosema, anapoondoka mama au baba anaacha urithi. Vile alivyoacha ndio watoto wake wanarithi. Sasa mama yetu aliacha mbegu za kiroho. Kuna sisi tulionyonya ziwa la mama kimwili, na kuna wale ambao walinyonya ziwa la mama kiroho.
Oh yes. Hallelujah.
Kanisa lilinyonya ziwa la mama kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Endelea mtumishi.
Anaendelea anasema, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na Baba.
Bali anakuwa chini ya mawakili. Tunaona kimwili kuna mawakili ambao wanakuwa wanasubiria mpaka swala la mirathi liishe ndio wanawakabidhi watoto.
Watoto.
Na kiroho vile vile kuna mawakili wa kiroho ambao wanasubiri alafu wakabidhi kwa sauti ya simba. Bwana Yesu apewe sifa.
Yeah. Amen.
Endelea baba.
Anasema kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati wa Mungu, alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Abba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi u mrithi kwa Mungu.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno halina kona kona. Neno linasimama kama neno. Huwezi ukaweka chumvi wala sukari kwenye neno ikanoga, utapotea. Bwana Yesu apewe sifa. Niliwiwa sana na neno hili kwa sababu nakumbuka hata Mungu Baba alituletea Yesu Kristo, na Yesu Kristo akawa ni mlisi. Na neno linatuambia chochote utakacho ni mali yako. Jiamini, kuwa na utayari. Hata Yesu mwenyewe alisema fedha na dhahabu ni mali ya Baba. Kama fedha na dhahabu ni mali ya Baba, una haja ya kuanza kulilia kitu ambacho tayari ni chako. Nashukuru Mama Mgeta anasemaga imetendeka. Ni neno kubwa sana, Bishop wangu. Ukishaamini, kuamini kuna kuja kwa kusikia. Na baada ya kusikia unafanya nini? Unatokea au linatokea. Aliwezi kutokea kama wewe una imani. Na ndio maana kitabu cha Abraham kina mambo ya imani yasiyopungua 21. Ukipata muda soma Abraham 11, Hebrews 11, 1 to 21. Utaona imani. Walivyokuwa na imani ikatokea. Wana wa Israeli walikuwa na imani kwamba Musa ataweza kuwavusha. Lakini Musa imani yake vile vile ilikuwa ni ndogo. Akaulizwa, una nini mkononi? Na fimbo. Alipiga ile kwenye maji, wana wa Israeli wakavuka. Je, wewe leo una nini mkononi? Una mtaji, lakini unasema kamtaji kangu haka ni kadogo. Kwa Mungu ni kakubwa sana hako. Kuwa na imani, mama anasema imetendeka, imetendeka. Ndugu zanguni, mimi nina imani kwamba katika uzazi wa mama yetu tuko wanne, na wote tunampenda Mungu na wote tunamtumikia Mungu kwa namna moja ama nyingine. Kuna mambo mbalimbali ambayo yanaendelea huko, ndugu zangu, ndio tunashikana, tunakabana ili kazi ya Mungu iende. Na niwaahidi kwamba kazi ya Mungu Mlima wa Moto haiwezi kufa kamwe. Nakumbuka mama walikuwa wakimuita Simba, Simba jike. Asante, ubarikiwe. Lakini simba jike ni yule, sifa za simba jike anaweza kuwinda. Ni mwindaji, ni mtafutaji, ni mwangaikaji, simba jike. Na tunajua simba jike kawaida huzaa watoto. Na simba jike huyu alizaa watoto wanne. Kwa hiyo hawa watoto watabaki kuwa ni watoto wa simba. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kiroho vile vile simba huyu alizaa. Tupo tuliozaliwa kimwili, wapo waliozaliwa kiroho. Tunaona wachungaji wetu wengi wamezaliwa kiroho na wanaenda na mwendo ule wa kasi wa mama. Na ndio maana kanisani tuna sauti ya simba. Bwana Yesu asifiwe. Hizi connection nadhani leo Mungu kidogo alinigusa kiroho, ingalau hamjawahi kuniona nikiongea neno hapa, lakini simba jike alipanda neno ndani ya watoto wa simba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwatie moyo tu kwamba tusikate tamaa. Kutakuwa na milima na mabonde kwenye kila jambo unalofanya. Usivunjike moyo.
Amini kwamba kuna Mungu aliye hai ambaye tunamwamini, anayetutia nguvu na ambaye atatuwezesha. Niwatie moyo watu wa Mungu kwamba muwe na imani na kanisa hili la Mlima wa Moto. Wale wenye marafiki zao mualike waje kanisani, tushirikiane kwa pamoja, tuwe wengi. Na wale ambao walipotea kwa muda mrefu, waambieni sasa hizi jamani, nyumbani kumenoga. Bwana Yesu apewe sifa. Niwashukuru tena, nikushukuru Bishop kwa kunipa muda huu. Nilikuwa nitoe salamu na nikaona kuna neno niliwiwa niguse kidogo. Lakini Bishop, tunakupenda, tutakupa ushirikiano, tutahakikisha pale kwenye jambo ambalo liko ndani ya uwezo wetu kama familia, sisi tutashirikiana na wewe bega kwa bega. Na wachungaji wetu tunawapenda sana. Wachungaji tuko na nyinyi bega kwa bega, msife moyo na watia moyo kwamba kuna ups and down, lakini zote ni kwa ajili ya kulijenga kanisa la Bwana. Na pale mnapoona mnahitaji ushirikiano wetu, basi tuko tayari kushirikiana na nyinyi. Wazee wa kanisa vile vile, jamani, tuko pamoja. Wazee wetu wa kanisa tunawapenda, mbarikiwe sana na Bwana. Tutakuwa pamoja, tutahakikisha kazi ya Bwana inasonga mbele. Iende mbele injili, iende mbele injili ya Yesu. Na ndiyo maana ambia iende, na ndiyo maana tunawaambia iende mbele, ndiyo maana.
Maana tunawaambia iende mbele, ndio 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 maana tunawaambia iende mbele. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Mwenye sikio na asikie. Roho aliambia kanisa, amesema wao ni watoto wa nani? Sasa hao simba wengine wengine wanatokaga wapi? Jamani, mambo ya ajabu. Wanasema hawa wamenyonya maziwa ya nani? Ya simba. DNA yao inasoma nini? Simba. Mbona kuna visimba visimba huko sijui wapi wapi, chokuru imetokaga wapi? Bwana asifiwe. Ah, misimo. Mwenye sikio na we. Watu wanasema walikuwa wanakaa nyumbani, ibada imeanza nyumbani kwao, wanasonga ugali kwenye ibada, wanakula ugali kwenye ibada. Alafu nasikia eti kuna watu wamefunga tatu kavu, eti wanafuta mlima wa moto. Yaani kabla haujafutika wao leo ninafuta kazi zao, nafuta biashara yao kwa jina la Yesu. Ninafuta, ninafuta, ninafuta. Mlima wa moto utaendelea kuwa mlima, utaendelea kuwa juu. Nani amekuambia una uwezo wa kufuta huu mlima? We unajua umeanzia wapi? Umeanzia kwenye vilindi vya moyo wa mama. Alianzia moyoni. Huduma inaanzia wapi? Akaipeleka wapi? Sebleni kwake na watoto wake.
Simesikia ameimba wimbo gani ule ameimba Mutta hapa? Wimbo, na wimbo mwingine ule Mutta anaupendaga ule. Kuna wimbo fulani unaoimbaga hapa, unaupendaga unaoimbaga hapa. Nafikiri ulianza pale nyumbani kwenu pale sebleni. Maana hausahau wimbo. Bwana asifiwe sana. Ametoka nao mbali. Alafu eti tuko tatu kavu, tunaufuta mlima wa moto. Yaani unaufuta kivipi? Natamka chini ya upako wa Roho Mtakatifu. Kabla haujaufuta wewe unafutika wewe. Unafutika. Nasema unafutika wewe. Nasema utafutika wewe. Hauwezi kufuta kazi ya mtu aliyetoka jasho miaka yote. Alafu unaibukia tu kichochoroni, nafuta, nafuta. Unafutika kwa jina la Yesu. Utafanya biashara haitaenda. Lazima utubu. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Nikushukuru sana Mheshimiwa Mutta. Nimeona kweli mbegu ya simba inachipua.
Amina.
Na sauti ya simba iko hapa kuhakikisha kwamba hiyo mbegu inaendelea mbele.
Amen. Amen.
Hiyo mbegu haifi. Beba maono hafi.
Amen.
Bwana asifiwe. Niwatie moyo familia ya mama kwamba tuko pamoja. Tukiwaona tunafurahi. Tumempoteza kidogo Mutta na dada Rose, lakini amesema alikuwa na safari za hapa na pale kwa ajili ya mambo mengine. Bwana asifiwe sana. Lakini leo wako nyumbani mwa Bwana.